Siku ya leo wacha tufahamu uchawi wa Fred Vunjabei. Ndiyo, inawezekana unamfahamu huyu mwamba. Kijana mdogo tunamuita Champion Boy. Inawezekana haufahamu mafanikio yake ameyapata vipi, lakini kichwa cha habari twende nacho hichi hichi, ufahamu uchawi wa Fred Vunjabei. Siku ya hivi karibuni kulikuwa na mzozo kati ya Fred Vunjabei pamoja na Baba Levo. Sasa wengi tulikuwa tufahamu nini kinachoendelea, imebaki mpaka sasa hivi kama kiulizo. Hamna aliyezungumzia nini sababu ya Baba Levo kumwita Fred Vunjabei anajiona na kujifanya yeye ni Mungu mtu. Sawa, mambo haya yanatokea, lakini duniani kuna mengi sana. Katika chini ya hili jua kuna mengi ambayo ukijiuliza sana inawezekana utamkufuru Mwenyezi Mungu. Sawa, huyu ndiye Fred Vunjabei. Kabila la huyu jamaa ni Mkinga. Huyu ni Mkinga. Kwani wewe hujawahi kusikia kwamba wale jamani wachawi haswa? Bila tone la shaka nimefahamu uchawi wa Fred Vunjabei ndio huu hapa. Huyu anaitwa Fredi, alikuwa ni mwajiriwa wa serikalini. Kafanya huko Wizara ya Kilimo, akafika nafasi nzuri tu kama mwandamizi. Wakati yuko serikalini alikuwa anaendelea na biashara zake, unaambiwa unga unga mwana, unga unga mwana, akawa anauza magari na baadaye akahamia katika hizo nguo na brandi yake kubwa anayoita Fred Vunjabei ama Vunja Bei. Sasa mtu kama huna huo uchawi unatokaje huko serikalini uende Kariakoo halafu uje kuwa tajiri mkubwa kiasi hiki? Inahitaji uchawi. Na haya ndiyo matunguli ya Vunjabei na mapaka yake anayoyatumia. Inawezekana utakuwa na hamu sana ya kufahamu huyu jamaa utajiri wake aliupata vipi. Moja kati ya swali ambalo unajiuliza, hivi huyu jamaa inawezekana alipitia katika biashara haramu nini? Au huyu jamaa Fred Vunjabei inawezekana ni Freemason? Hizo imani tulishachana nazo huko zamani, sasa hivi ni haso, sasa hivi ni struggling zinakunyanyua. Roho ya paka huyu jamaa ameweza kubarikiwa kuwa nayo. Sote nafahamu paka ana roho ngumu, paka ni mgumu kufa. Ndio maana akaambiwa paka ana roho ngumu. Ukiambiwa wewe una roho ya paka, nyosha ya mikono juu, sema tawile. Kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu na kuvumilia kuanguka ndio roho ya paka ninayoizungumzia. Nilimsikia siku moja akimwambia Bidazan kwamba yeye ameshapoteza mara nyingi kwenye biashara na haogopi kupoteza tena. Hiyo roho ya paka ndiyo ilimfanya akawa na maamuzi ya kuwa anafanya kazi serikalini na huku anashinda Kariakoo, na baadaye akaacha kabisa. Kama huu ndio uchawi, mwacheni aendelee nao. Lakini tunguli lingine ni kuwekeza kwenye mioyo ya watu. Nilisoma stori yake jinsi alivyompa pesa rafiki yake Frankie Knows. Sasa swali simple ni kuulize wewe, unaweza ukampa rafiki yako mamilioni ya pesa akafanya biashara kwa kumwamini tu? Inawezekana itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ya kizazi chetu ni kizazi cha nyoka. Ni ngumu sana kuweza kuaminiana. Mtu anakupa pesa, kesho unamzimia simu. Mtu anakupa pesa ufanye biashara, kesho anageuka kuwa adui. Sawa, alimpa pesa rafiki yake anayefahamika kama Frankie Knows. Ukifika Kariakoo kuna duka moja kubwa sana. Duka hilo ukiliangalia muundo wake na maandishi yake yanafanana sana na maandishi ya maduka ya Fred Vunjabei. Limeandikwa Frankie Knows. Alimpa pesa aende China kuchukua mzigo. Aliwekeza kwenye moyo wa mtu. Jana pia nimesoma tena namna anavyopanga kuwasaidia wafanyabiashara ambao hawana pesa na ni wafanyabiashara wadogo. Alafu tena nikasikia anavyopanga kumtibu mwigizaji mmoja ambaye anaumwa muda mrefu sana, lakini amekosa msaada. Hii ni tunguli jamani, tutumie uchawi huu sote tuwe wachawi. Uchawi huu wa kusema inabidi tusaidie ndugu zetu, nani hautaki? Hebu tuwekeze kwenye mioyo ya watu. Lakini tunguli la mwisho la Fred Vunjabei ni uongozi imara wa biashara. Haya ni madawa mengine ya Fredi. Yeye mwenyewe Fredi anasema aliyachota wakati anafanya kazi serikalini. Anajua namna ya kuongoza watu kwenye biashara, anajua misingi ya fedha, na huu ni uchawi anaofanya usiku na mchana. Pale Sinza tunaomba aendelee nao kila siku. Sasa Fred Vunjabei ni mmoja kati ya machampioni wa kizazi chetu cha Tanzania. Tusipomsifia, tusipompa moyo, Tusipomwombea azidi kupiga hatua, asaidie vijana wengi, tutakuwa tunamkosea sana. Hata Mwenyezi Mungu atasema nimewapa mtu huyu, kwa nini msimpe moyo katika yale yote mema anayoyafanya kwa jamii? Tuache mazoea pamoja na wivu, tuache husda na chuki, tumtazame champion Fred Vunjabei kama somo na inspiration kwetu. Kinachoitwa uchawi wa kikinga ni hesabu tu ambazo haziongopi, ni jitihada na nia ya binadamu yoyote yule. Huo ndio uchawi wa Fred Vunjabei ninaofahamu mimi. Ninatamani sana tuige hili ili taifa letu lijae vijana wachawi wa namna hiyo. Hey, kwa pamoja, kama nao unatamani kuwa mchawi kama Fred Vunjabei, sema tawile. Huo ndio uchawi wenye faida ambao China, Marekani, Austria, Uingereza wao wanaofanya uchawi huo hatimaye wanafanikiwa sana. Ndio maana ukikuta mtoto wa tajiri huko Marekani kuwa maskini ni ngumu sana. Wanawekeza sana katika mioyo ya fadhila, wanawekeza sana katika kutoa. Ndio maana wenzetu ukikutana na mzungu maskini, huyo wazazi wake walikuwa maskini pia, hajakutana na watu sahihi. Hata Afrika pia wapo, ukikutana na Muafrika ambaye ni sahihi, hawezi akakuacha ufe njaa, hawezi akakuacha uteseke. Mfano bora Fred Vunjabei, Diamond Platnumz na wengine wengi wenye mioyo ya kuweza kuwasaidia vijana, ya kuweza kusaidia wananchi wenye hali ngumu ya kimaisha. Shukrani sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na story nzuri kama hizi, ungana nasi kila siku hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Imeandikwa na Amani Martin. Bye bye.